Tumtazame kama anakwenda Simba. Awesu nafasi yake, alikuwa kwenye timu kubwa kama Azam ambayo ina pressure, hakufanya vizuri na anakwenda sasa Simba. Hii ikoje? Lakini nimepata meseji hapa ya rafiki yangu mmoja Tohaji, anasema mara nyingi hizo buyout clause huwa hazipo straight kama hivyo. Ingekuwa hivyo biashara ya wachezaji ingekuwa ya kiuni sana. Timu isingekuwa zinafanya biashara kuuza wachezaji, badala yake wachezaji wangekuwa wanavunja tu mikataba. Mkataba wa Fei mfano ulisema timu itamuuza mchezaji kwa thamani ya mchezaji kwa wakati huo, isipokuwa kiwango cha chini. Na mara nyingi buyout clause inatumika pale ambapo mchezaji atataka kuvunja mkataba, na ili mchezaji avunje mkataba inatakiwa awe amekosa haki zake za msingi. Ila kama FIFA, kama anapata haki zake za msingi za kisheria za FIFA zinazuia mchezaji kuvunja mkataba bila sababu.
Unajua
Ni vitu tofauti unajua vimezungumzwa hapo. Kwa hiyo mchezaji, sababu kuhama si ni sababu.
Kwa ni sababu.
Sawa. Anataka kuhama na ndio maana imeondoa tena mkataba wa KMC umeandikwa Kiswahili kabisa. Mchezaji anaweza kununua mkataba kwa kulipa kiasi hiki. Kiswahili tu. Sasa mimi nimepata sababu ya kuondoka, nataka kununua mkataba wangu, unanikatazaje?
Kuondoka kuna kuwepo pia na sababu ndani yake, ndio hiyo sasa.
Ndio sababu kubwa kuondoka, si maslahi.
Unaweza ukawa una furaha pia.
Maslahi au sina furaha vipi? Na kutokuwa na furaha kuna vitu vingi.
Twende kwenye swali langu la kuuliza pale. Bado tuko na wewe moja kwa moja, endelea kutuandikia meseji yako pale YouTube. Jessica, watu wanamiminika tena kwa mpigo
Watu ni wengi kweli kweli, na kila mmoja anaweka maoni yake.
Yeah.
Na
Instagram pia
Instagram kule YouTube ni Crown Media.
Crown Media.
Instagram pale tayari kama ulikuwa umepitwa na sauti ya Juma Magoma utaikuta pale kwenye ukurasa wetu wa Crown FM
Ndio. Ndio.
Sema Jessica, Juma Magoma ana picha fulani hivi imekaa kikuda sana.
TZ.
Picha imekaa kikuda sana Juma.
Picha zake zote nazoziona zimekani namna fulani hivi.
Juma Magoma. Hii picha imekaa kikuda.
Anawaangalia tu.
Hebu vione bwana.
Yaani anawaangalia kweli kweli.
Anawazoom namna hii.
Hii nchi.
Hivi kofi no kibaragashia ndo inavaliwa hivyo?
Lakini ni sawa, nchi haiwezi kupoa kama ugali.
Ah, Juma bwana.
Kwa hiyo kwa yule ambaye hajaisikia alichokizungumza Juma Magoma kupitia Crown Sports, aende pale Instagram Crown FM TZ, ataikuta hiyo sauti pale na kila kitu ambacho amekizungumza.
Hebu ndio. Ndio. Naam.
Yes, Awesu ndani ya Simba sio ya moja kwa moja, kwa sababu ukiangalia sajili zilizofanyika Simba inakupa picha kwamba Awesu hawezi kwenda kuwa chaguo namba moja.
Nafasi yake sasa Awesu pale.
Labda itokea muonyeshe Mwalimu Fadlu kitu cha ziada ambacho atakikosa kwa watu wengine, na sioni kama itakuwa ni kwa urahisi kiasi hicho. Naona kabisa ataenda kuwa chaguo la pili baada ya watu ambao wamesajiliwa, watu ambao wamekuja wametoka nje ya mipaka ya nchi hii, na tunajua utaratibu wa vilabu vyetu. Watu wengi ambao wanatoka nje ya mipaka hii wanapewaga hiyo priority ya kuanza kucheza kwanza, tuone walichonacho. Wakishindwa kuklik kwenye kile ambacho klabu inakihitaji, watatupisha tuanze kutumia wale ambao tunawataka. Kwa hiyo mimi naamini Awesu hawezi kwenda kuwa chaguo namba moja. Kwa hiyo kikubwa anachotakiwa kukifanya ni kwenda kupambana zaidi alivyokuwa anapambana KMC, kwa sababu KMC alikuwa ni captain. Unakuja huku kwenye mazingira mapya, tayari kuna watu wamesajiliwa.
Kina Debra wapo pale.
Debra kama ambavyo Ahmed anapenda kumtamka. Ukiangalia wakina hawa unaona ni watu wa kazi kweli kweli. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Awesu kuna kitu anakitamani, anatamani kucheza mashindano ya kimataifa. Unajua profile yake pia inakuwa, ukipata nafasi ukishine kwenye mashindano hayo, umepewa nafasi na Mwalimu Fadlu, ni moja ya sehemu nyingine ya profile yako kuwa sehemu nzuri. Kwa hiyo mimi naamini kuna vitu yeye ameviangalia, maslahi pia ni sehemu ya kitu ambacho amekichungulia vile vile. Ukiangalia namna ambavyo maisha wanaishi wachezaji Simba, Yanga na Azam ni tofauti na hivi vilabu vya madaraja ya kati. Kwa hiyo kuna vitu vingi naamini Awesu amevichungulia, ameona kabisa kule hii ni fursa nyingine tofauti na nikiwa KMC siwezi kuvipata.
Swala la pressure sasa.
Mimi nataka nichangie kidogo na mimi hapo. Kwanza kuna vitu viwili vinatufanya tucheze mpira kabisa. Kitu cha kwanza ni passion, mapenzi na mchezo wenyewe. Ukiwa nyumbani hujui hata kama yani wala ukiwa mdogo wala hujui kwamba kuna maisha mengine nje huko, kwamba usiku kuna maisha magumu. Unajua neno maisha magumu eh? Watoto hawalielewi kwa sababu hawahusiki kutafuta kitu chochote. Kwa hiyo ugumu unaona kwenye jambo gani mpaka utakapoanza kukua. Lakini pale unapenda mchezo, unaondoka nyumbani, mnaenda mnacheza huko makaratasi, mnafunga funga na nini na nini. You love that.
Game yenyewe. Kwa hiyo mapenzi ndio kitu cha kwanza. Kitu cha pili, ukishakuwa unajua kwamba ni career, ni kazi kama zilivyo kazi zingine, ni shughuli halali inayompatia mtu riziki. Kwa hiyo kuna vitu viwili, mapenzi na ni kazi. Sasa kwenye kazi ndiko ambako kazi yoyote unataka manufaa, upate manufaa nayo. Kazi unataka ikupe manufaa, na manufaa ya moja kwa moja yanayoonekana ni pesa, sio?
Ndio.
Kwingine kote tutazunguka tu. Watu wanaenda Uarabuni kwenda kutafuta manufaa, manufaa yake unayotafuta ni pesa. So msikie Kevin De Bruyne juzi akizungumza kwamba kuzungumzia pesa za huko Uarabuni, akasema kwamba yeye ana pesa za kutosha,
Lakini ili utengeneze pesa lazima ucheze.
lakini zikija nitakwenda mimi kwa sababu wanangu bado hapo watahitaji kutumia. So automatically wakikutaka Yanga, wakikutaka Simba, they'll give you more money kuliko ni kile ulichokipata au unachokipata KMC.
Yes.
Alafu watakutupa pengine baada ya msimu mmoja sasa.
Kitu kimoja, lakini kitu kimoja umepata, kitu kimoja umepata ambacho hukupata na usingepata ukiwa
Hiyo inakuhusu wewe kama
KMC.
vilabu vya kawaida, KMC, sijui JKT, sijui Mtibwa, you couldn't get it, unapata sawa, lakini mchezaji anapaswa kucheza
KMC.
Hilo ndilo la msingi.
sawa. Twende taratibu. Mchezaji anapaswa kucheza ili aendelee kuimarika, si ndio?
Kucheza.
Aonekane mchezaji wa maana. Na kucheza kuko kwa mchezaji mwenyewe, na mimi si limit wachezaji wa Kitanzania kwamba hawawezi kushindana na watu wengine. Ndio maana hapa tunaweza kuona kwamba mchezaji wetu fulani wa Kitanzania hawezi kucheza Simba, hawezi kucheza Yanga, hawezi hata Hamadi Baka, anaitwa Hamadi Ibrahim Hamadi Baka, sio?
Ibrahim Baka.
Yes.
Wakati anakwenda Young Africa hakwenda kama chaguo namba 1, alikuwa anakwenda kama chaguo namba la mtu ni backup. Kila mtu alikuwa anaona huyu backup. What happened?
Alipopata namba
Kikubwa ni hiyo, yani ujitoe kweli kweli.
Akaenda akacheza. So mimi sitaki kumlimit mchezaji wowote, hata Awesu, kwamba anaenda kukaa bench. Sitaki kumlimit kwa sababu the ball is in his court. Akifika pale yeye ndo anapaswa kuonyesha alichokuwa nacho. What if unaenda pale unaonyesha ulichokuwa nacho, then mwalimu anasema no bana, nyinyi mmemleta huyu kutoka Ghana, huyu hapa. Uwezo huo bado anao. Mind you, huyu pia wakati fulani ilikuwa inasemekana Young Africa pia walikuwa wanamtaka, kama Azam walikutaka, kama Young Africa walikutaka.
wanamtaka.
Na nakuambia hata akiwa Kagera Young Africa walikuwa wanamtaka na mkataba wake niliuona. Leo wanakutaka Simba, then una kitu, you have quality, show it.
Lakini aliwahi kwenda huko kwenye klabu ambayo ina quality akashindwa.
Yes, inategemea ukienda pale, kuna vitu vingi. Management inakuwaje? Treatment ya wewe pale ilikuwa vipi? So I can limit you kwa sababu ulifeli sehemu fulani. Unaweza ukaenda sehemu nyingine.
Na pia tukisema tukiwa upande wake Jemedari,
Nakupa mfano.
Hebu ngoja tupe hii mifano alafu tuje kwako Jeff.
katika wakati huo huo huko alikoenda hakuna aliyecheza vizuri sana outstanding kwa sababu timu haikupata kitu pia.
Yep, Azam anakuambia. Lakini Azam washawahi kumwacha Sospeter Bajana. Tena washamtangaza aondoke. What happened? Alipokuja mwalimu mwingine akampa treatment tofauti, akaja mpaka kuwa national team player. Akaja kuwa captain wa timu. As star leo akampa hela nyingi, lakini mwanzo alikuwa hamna kitu. Hiyo KMC kacheza Bajana, kacheza Mbeya City, kacheza Ndanda, kacheza sijui wapi. Kwa wanamuona mchezaji wa kawaida. Then akaja Lwandamina akasema no no, you guys, huyu ndio kiungo. Tena mtu wa kwanza alikuwa anaitwaje yule kocha yule, aliondoka akarudi kama Serbia sijui. Zaka aliwahi kutoaga nani yake kwamba Romania yule
Ni Serbia au Romania? Arishtika Shuaba.
Yeah.
sio Aba, walikuwa na kucheza mechi, akamuona akasema I need that midfield, akamwambia we don't buy him, tunamrudisha tu. His hours anacheza kule kwa mkopo.
Okay.
Akacheza cheza naye na yeye akasema nataka kumtoa bwana huyu. Akashindwa kupata timu. Alipobaki, alipokuja Lwandamina akasema namtumia. The rest is history.
Kwa hiyo kwa upande wako Jeff, unavyoona kwa Awesu Awesu katika klabu ya Simba anaweza kufanya maajabu yoyote endapo atapata nafasi?
Unajua kwenye football najitahidi sana nisitumie maneno yale yale ambayo Jemedari ametumia, lakini ndio uhalisia huo kwamba wewe kama mchezaji unayo nafasi ya kubadilisha mtazamo juu yako, ile narrative iliyoko juu yako, wewe ndio una nguvu ya kuibadilisha. Nadhani duniani hapa kunaweza kukawa hakuna mfano mkubwa zaidi ya kilichotokea kwa mfano kwa mtu kama Harry Maguire. Angalia perception iliyokuwepo juu yake na angalia jinsi ambavyo yeye alikaa tu kimya akacheza mpira wake. Msimu uliopita unaanza, moja kati ya watu ambao kocha aliwatamkia face to face kwamba bwana, mimi sina matumizi na wewe, tafuta pa kwenda, Harry Maguire, Scott McTominay.
Ni Harry.
Lakini angalia msimu wao uliishaje Man United.
Scott McTominay alikuwa ndo mtu anaongoza katika watu wanaongoza kwenye kufunga, sio?
Yani Scott McTominay alikuwa wakati mwingine umuhimu wake ni mkubwa kuliko mshambuliaji aliyenunuliwa kwa paundi milioni 70, Rasmus Højlund. Na huyu ni mtu ambaye msimu umeanza akatamkiwa na kocha kwamba bwana, mimi wewe sikuhitaji.
Tena Harry sio tu alitamkiwa, akaondolewa na kitambaa cha ukapteni.
Alichukuliwa kitambaa.
Kwamba bana wewe hapa nafasi yako.
Kuna wakati bwana Ten Hag alikuwa anamtoa Luke Shaw fullback anamuweka.
Lakini mwisho wa siku alikuwa anacheza.
Unajua hakuna insult kama hiyo kwa mchezaji. Kwamba yani wewe unaamini kwamba Luke Shaw ni beki wakati mzuri kuliko Harry Maguire.
Kwenye nafasi yako ana
Lakini yeye alifanya kitu kimoja chepesi tu. Alifanya kazi kwenye craft yake. Ukiangalia kwa mfano msimu uliopita wakati haya yanatokea, yeye alikuwa zake Ureno kule anafanya mazoezi na nani na Ricardo Carvalho. Sawa. Msimu huu umeanza hivyo hivyo, hayuko Euro, yuko zake Ureno. Kwa hiyo hata kwa Awesu hili linawezekana. Awesu anaweza akafika pale akawa mtu muhimu kuliko Charles Ahoua, na ndio kitu tunachotaka kuona hicho pia.
Nimepata message kutoka kwa Haji Mfikiru hapa, anasema kuvunja mkataba ni lazima kuwe na sababu, maana lazima tuelewe kwamba klabu inapomnunua mchezaji kwa muda maalum basi wanakuwa na haki na huyo mchezaji kwa kipindi hicho, unless kama klabu itashindwa kutekeleza wajibu wao wa kisheria na kimkataba kwa mchezaji huyu. Katika kanuni za FIFA kutokuwa na furaha sio sababu zilizoainishwa. Vilabu navyo vimelindwa na kanuni za FIFA, la sivyo kila kukicha kungekuwa na mchezaji anataka kuvunja mkataba kwa sababu tu ameshawishiwa na klabu nyingine.
No, just cause haiko specific, ni kitu kikubwa. Ni kitu kikubwa. Wala hata ukisoma kwenye hizo kanuni za FIFA haikuonyeshi what is exactly is just cause.
Haikuoneshi.
Yes.
Kwa hiyo zingine
Ni kitu kipo, ni kitu yani kimegawanyika.
mnaashumu.
Kimegawanyika. Wewe unachokiona wewe inawezekana sio sababu ya msingi, mtu mwingine kwake ni sababu ya msingi. Kwa hiyo ili mradi tu aiseme iko hivi na ina mashiko.
Inategemea tu.
Sawa, kwa mfano mtu nilikuwa nasoma somewhere. Kuna issue ya, hebu chukulia issue kwa mfano ya Enzo Fernandez. Ame apologize kwa sababu ya kilichotokea, video imekwenda viral, wao wanaimba wanacheka wakicheka Ufaransa kwa sababu Ufaransa ina wachezaji ambao wana asili ya Kiafrika.
Wanawadhihaki wachezaji wa Ufaransa.
Si ndio?
Ndio.
Lakini amekwenda kuomba msamaha. Kwani ni uongo kwamba Ufaransa ina wachezaji ina asili ya Kiafrika?
Sio uongo.
Ni uongo?
Sasa unajua hii ni issue nyingine tofauti kidogo.
No, ni uongo. Kwani hiyo ni racism. Lakini pia ukiangalia mtu amehoji, ukiangalia Argentina ina wachezaji wengi wana asili ya Ureno na Italia na nani? Na Spain. Mtu akisema hivyo anakuwa amekosea? Anakuwa akosei, lakini kwa nini ameomba msamaha?
Yuko sahihi.
Kwa sababu hicho kitu kimewakera watu wengine,
No, unajua jemedari, kwenye issue ya jinsi ambavyo FA wanachukulia ubaguzi wa rangi kwenye kanuni zao zile, FA wameelezea wazi kwamba ni marufuku kufanya reference kuhusu asili ya mtu.
ambao ni ukweli tu.
Kwa hiyo inawezekana wewe kweli ni mweusi, lakini kwa mujibu wa kanuni zao mimi sitakiwi kufanya hiyo reference kwamba wewe ni mweusi. Mimi naweza nikawa najua wewe imani yako ni fulani, siruhusiwi kufanya reference yoyote kuhusu imani yako hata kama naijua. Kwa hiyo Enzo Fernandez yeye anaweza akaingia matatani kwa sababu kuna hizo kanuni ambazo tayari zimeelekeza.
Kwa hiyo ndio maana nasema kama hivi hapo mkataba si unakuwa haki ya pande zote mbili au unakuwa pande moja? Si ndio
Pande mbili.
Pande zote.
maana tunasema namna ya kuvunja mkataba. Si ndio maana klabu imejiridhisha kwamba kwa huyu Juma, hata sisi hapa ofisini si unaweza kuacha kazi? Si kuna vipengele vya kuacha kazi? Kwa ukitaka kuacha kazi unafanyaje? Mimi pia nimetoka sehemu nimeacha kazi na nimelipa mshahara. Si unalipa mshahara unaondoka.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.